To my channel. And also press this bell icon.
Good news and bad news from Zanzibar. Good news and bad news both at the same time from Zanzibar. This news confused me and at the same time they shocked me on top of confusion. Mimi nimeona Senior Dave. Senior Dave ameng'ang'ana. Champe mkono huu, mwanamke huyo mwingine mkono huu. Elvis na yeye yuko. Senior Dave amestruggle with these people for quite a long period of time. Na by the way, kile ambacho kimenishangaza mpaka nimefika hapa sasa nikifikiria, mpaka nimeanza kuona ni kama si mnamkumbuka Debby, tati mwanamke ambaye alikuwa anatuambia how Senior Dave is acting. Imefika mpaka nimeanza kuona there is a relationship that exists between Debby and Mavi Ngumu. Yes, nimefika mahali nimeanza kufikiria hivyo. Manake, if you remember well, Debby ndiye ameplay a very biggest role ya kuambia Senior Dave fans they don't contribute towards helping Senior Dave. Na Mavi Ngumu akakuja akatilia msumari moto kwenye hicho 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 kidonda that Senior Dave has put any contribution towards helping his people. Sasa nikawa najiuliza, kati ya Debby na Mavi Ngumu nani mchawi? Nani murogi? Nani ameroga mafans wa Senior Dave? Lakini hata kama amewaroga, Mungu naye ni nani? Ile safari ilikuwa inaonekana kuwa ngumu, especially ile pesa yenye ilikuwa itafutwe iende kuwakomboa akina Champe, Elvis na Mary. Through God's will imepatikana. Adui amebaki akihangaika akiteseka. Imagine watching Senior Dave akiwa anaandamana barabarani, tena ilikuwa inakaa kama ni kwa soko, akiwa amebeba Champe, yule mwanamke Elvis yuko hapo, yani anawatema kama walevi. Hiyo kitu niliangalia hivi mpaka nikawa sasa sijui ni kwa nini mimi nilikuwa nakumbuka Debby. Nikasema ako wapi aangalie, aniambie, is this acting? With all those people ambao walisimama barabarani, watu wakakuja kuona what is happening. Halafu nasikia watu wengine wakisema, oh, hawa ni walevi, ni walevi, washalewa, wamelewa, wameshiba pombe. Imagine, even if it's acting, will you do such things barabarani where people are watching you? Swali, I'm asking tu. Unajua sometimes mimi nikitaka kuongea kitu si eti naongea kwa ubaya, by the way, si eti namchukia Debby ama nachukia nini, lakini ni ile ninasikia uchungu when Senior Dave anatafuta any contribution ambayo inaweza ikasaidia akina Elvis and Champe, na hiyo pesa ikakataa kutoka, hakuna. Na mimi nikifikiria mwenye aliambia watu wasichange ni Debby. So hata mimi ndio ninajifika mahali mpaka ninajipata I'm like being confused. Maana mimi nikiangalia kile kitu chenye kilikuwa kinafanyika hapa, ukisema it's acting on the road, yawa barabarani, tena ni kama kuwa soko, unachekelewa, unaambiwa wewe ni mlevi, unaambiwa wewe sijui nini, and you withstand that. Anyway, mengi yameshafanyika, lakini mimi bado niko pale pale. Senior Dave, congratulations. Kama kuna mtu ambaye ameng'ang'ana Kama kuna mtu ambaye hafi moyo mpaka aone kile kitu ambacho alikuwa anataka kifanyike kimefanyika, ni Senior Dave. Hata pasta mwenyewe alifika mahali mpaka akalose hope, akawa mwenyewe anaongea na hasira. I remember well, anaambia na Senior Dave. Senior Dave anapomwambia, oi, waombe wanaweza kuwa sawa, akamwambia mimi siombi, waombee hata wewe. Nikasema kumewaka, kumewaka. Hata pasta amekasirika na amefikwa huko, ameona sasa hazizai matunda yeyote. Ameomba usiku kucha mpaka sauti imeharibika. Ndiye akaambia Senior Dave, hata wewe omba. Maana alikuwa anaona there is nothing that is working on. Na it's because pastor alikuwa anajua hata ukiomba, hata ukijipiga, hata ufanye chochote, it is not possible kwa hao watu kurudi wawe vile walikuwa. The only thing that is needed is a sacrifice so that madhabahu waliokuwa wameyajenga between themselves and Mavi Ngumu yamefunjwa funjwa. Pastor knew it. Ndiye akaambia Senior Dave, kama wewe una feel like unataka kuomba wageuke, unataka kuomba wawe sawa, pray. Ndio sasa kukaumana, kukaumana, kikaumana kweli kweli. But anyway, my good people, tumeombea timu Senior Dave and we believe good things are going to come, and we must stay focused, we must stay positive about what is going on. Manake mimi nikiangalia, kwanza najaribu kukumbuka maneno ya Debby vile alikuwa anaelezea that is Senior Dave is acting. Sasa ndio inafika mahali mimi ninaanza kuona it's as if kuna vile Debby alikuwa ametumwa na Mavi Ngumu. Ni mafikirio yangu mimi, msinipige wala Debby usinitusi mimi. Mimi ninafikiria tu, manake the way things are moving on. By the way, unaweza ukakaa mahali hivi ukafikiria vile mambo inaendelea, ukashindwa kuwa na majibu fulani fulani. Kwanza especially when it comes to contribution. Hey, pesa haitoki vile ilikuwa inatoka. And then unasikia Mavi Ngumu amesema ameroga mafans wa Senior Dave, lakini ukiangalia huko nje unasikia mimi sijarogwa, mimi sijarogwa. So huyu mwenye amerogwa ni wapi na amerogwa vipi? Na ukiangalia kweli unaona contribution they are not coming up. It's as if there is some stagnant. Stagnant ipo. Nani aliilete? Ni Mavi Ngumu ndiye aliroga mafans. But mimi ninaanza kuona ni Debby, maana Mavi Ngumu ndiye akuje kusema anaroga mafans. Already Debby alikuwa ameanza kusema that is the devil is acting. So mimi swali nilikuwa nauliza, is this acting? Na hiyo kimbikimbi yote barabarani na watu kujinyea na kujikojolea, is that acting? Kitanda ya wenyewe. Hehe. We, my God, come and help me. But anyway, wacha Mungu aendelee kuwa pamoja na timu Senior Dave, awalinde, awaongoze until the end of this mission. Mimi nitafurahi and I will be very happy with what is happening. God bless you. Mungu awabariki. Tuendelee kuombea timu Senior Dave. Let's remain positive. Let's remain focused until the end of this mission. My good people, naomba usubscribe kwenye YouTube channel, maana ninajua hujasubscribe. And then weka like kwa hii video tukiendelea kusonga. Mungu awabariki. Let's meet on the next one.